Back again tena kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Mimi ni Mr. Storyteller wako nafahamika kama Rama Big Thing. Kama umesubscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, so ni ushindi kwenda kuigusa kwa ajili ya kuweka notification on kwa kila story ambayo itakayokuwa inapanda humu, basi utakuwa unaipata kwa wakati kabisa. Baada ya zile tetesi za Muna Love kuolewa na Muislamu na kubadilishwa dini kusambaa kwa ukubwa sana, ilifanya watu waanze kushangaa kwamba Muna Love toka kwenye ulokole mpaka kuolewa na Muislamu, imekaaje hii? Muna Love kupitia Instagram yake saa hii ameweka sawa swala hili. Kupitia Instagram yake ameposti picha na kuambatanisha na caption inayosomeka kuwa Mkristo wa tabaka la ulimwengu wote. Yesu aliwaambia wafuasi wake, nendeni kila mahali ulimwenguni na mkawaambie kila mmoja habari njema. Marko 16 mstari wa 15. Una uchaguzi wa kufanya utakuwa Mkristo wa tabaka la ulimwengu wote au utakuwa Mkristo wa kidunia. Wakristo wa kidunia humtazama Mungu wa kwanza. Wakristo wa kidunia humtazama Mungu kwanza kwa ajili ya kukidhi haja zao binafsi. Wanapenda kuhudhuria mikutano ya semina ya kujenga, lakini pia utawakuta katika mkutano wa umission kwa sababu hawaupendelei. Maombi yao yanajali mahitaji yao binafsi, baraka zao na furaha yao. Ni ile imani ya mimi kwanza. Je, Mungu anawezaje? Mungu anawezaje kufanya maisha yangu kuwa na furaha? Wanapenda kumtumia Mungu kwa malengo yao badala ya wao kutumiwa kwa malengo yake. So ni ujumbe ambao Muna Love amedropisha kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kwamba yeye sasa hivi ni Mkristo wa tabaka la ulimwengu wote. Nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV, cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Pia tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.